Mosi nyingine maridadi tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo kurunzi yetu inamulika kilimo cha wimbi. Hujambo na karibu popote ulipo. Mimi ni Laban Shaban.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Makala ya leo yanaangazia harakati ya mkulima wa wimbi Gladys Kemunto anayetekeleza kilimo hiki katika kaunti ya Kisii. Ufanisi wake wa kilimo cha finger millets unatimizwa na shirika la utafiti wa mimea nchini KALRO. Kemunto ni mmoja wa wakulima wengi wa wimbi ambao wamenufaika kutoka kwa utafiti faafu wa kilimo kinachofungamana na mazingira. Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini KALRO linaendeleza utafiti badili, kwa Kiingereza adaptive research, ili kuhakikisha kuna mbegu aina mbalimbali za wimbi ambazo zinaendana na hali ya anga tofauti, kadhalika na mchanga wa aina mbalimbali. Shirika hili linatekeleza haya kupitia mpango wa ustadi wa hali ya anga kikamilifu na kwa busara katika kilimo, Kenya Climate Smart Agricultural Project. Kaunti ya Kisii sasa inajivunia ubunaji wa mbinu bora za teknolojia kutoka kwa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini ili kufanikisha ukulima hasa kwa wakulima wa ngazi za chini. Mkulima wa wimbi Gladys Kemunto anasimulia safari yake ya ukulima wa wimbi.
Rafiki yangu mwingine alitoa wimbi hapa karibu, nikamtembelea nikapata amepanda wimbi na imetokezea vizuri. Mi pia nikaanza kulima sasa, nikamuuliza, akanielekeza, akanielezea, nikakuja nikanunua wimbi hapa.
Tangu hapo Kemunto hajawahi kuangalia nyuma. Haya ndiyo mavuno yake ya hivi karibuni zaidi. Amekuwa akiyakausha kwa siku kadhaa sasa. Si kazi rahisi kwake kwa sababu amekuwa na changamoto, hasa kukosa mashini ya kuandaa mavuno kwa matumizi. Hivyo inambidi apeleke kwa mtambo wa kusaga. Hana la ziada ila kufikiria isipokuwa kujikaza kisabuni kutekeleza wajibu huu, kwa sababu ndio njia ya kipekee kwake kupata utoshelevu wa chakula.
Wakati nilipanda nilianzia ka portion kidogo, quarter an acre. Nikapanda mara ya kwanza nikapata gunia 4 wakati wa harvesting. Mara ya pili wakati nilirudia ilipungua kidogo, sababu nilipanda wakati kulikuwa na kiangazi. Sasa ikapungua nikatoa gunia 1.5.
Ulezi ndio zao la asili kwa mwezi huu wa Novemba kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO, likisema kuwa nafaka hiyo ni muhimu sio tu kwa mlo bali pia kwa kuinua kipato cha wakulima wadogo. Katika tovuti yake FAO imesema unga wa ulezi ambao hujulikana pia kama wimbi unaweza kutumika kutengeneza mkate, chapati, uji, ugali au hata kinywaji, na zao hilo lina virutubisho vya madini kama yale ya chuma na calcium. Hali kadhalika, zao hilo halina protini aina ya gluteni na hivyo kulifanya bora zaidi kwa watu wenye uvia na nafaka aina ya ngano zenye protini hiyo. Kwa wakulima, ulezi pamoja na kwamba kiwango chake cha mavuno kwenye eneo dogo ni kikubwa, pia unaweza kuhifadhiwa kwa miaka miwili bila kemikali zozote hatarishi na ni mwokozi wakati msimu wa mavuno unapodorora. FAO inasema ulezi ulianza kulimwa katika miaka 5,000 iliyopita huko Ethiopia na Uganda na hatimaye maeneo ya nyanda za chini barani Afrika. Miaka 3,000 baadaye, India ilianza kulima zao hilo na sasa ni kitovu cha matumizi mbalimbali ya nafaka hiyo. Wakulima wengi wa kiwango cha chini nchini Kenya hawana uwezo wa kubashiri hali ya anga ili kufanikisha uamuzi wa upanzi. Kemunto ni mmoja wao. Hakuweza kubashiri kuwa hali ya hewa ingebadilika wakati wa kuota na kukua kwa mimea. Alikisia kuwa kutakuwa na mvua. Na kabla ya kutafuta ushauri kutoka KALRO, Kemunto alisema, potezea, mbegu ni mbegu, lakini kushuka kwa mavuno kila mara kulimfikirisha kiasi cha kumfanya kutafuta suluhu.
Wakati sasa nilikuja kutafuta maono kwa hawa wakubwa wa wimbi, walinielekeza sasa vile Nafaa kupanda ni wakati gani na ni mbegu gani mzuri zaidi. Sababu wakati nilianzia mimi sasa nilikuja tu kuuliza mbegu yoyote, sikujua ni gani nafaa mahali gani.
Ni mmea unaopendwa zaidi nchini Kenya, ijapokuwa hujulikani kutokana na mazao yake haba. Sasa umeboreshwa kwa kubuni mbegu mpya ya mseto. Wanasayansi nchini Kenya wanasema kuwa nchi hii ni ya kwanza barani Afrika kubuni mbegu ya mseto wa wimbi ambayo inatarajiwa kuwa zao mbadala ya mahindi inayozidi kuathiriwa na ukame. Mmea huo pia utasaidia kupambana na ugonjwa wa kisukari. Wimbi ni mojawapo ya mimea muhimu zaidi nchini Kenya kwa kustahimili ukame, lakini wakulima hukuza kiwango kidogo zaidi kutokana na mazao yake haba. Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa mmea huo hupandwa katika shamba lenye ukubwa wa ekari 65,000 kila mwaka, licha ya ukosefu wake unaosababisha bei yake kuwa juu. Tofauti na nafaka zingine kama vile mpunga na mahindi zilizofanywa mseto, wakulima wanaokuza wimbi hutegemea mbegu isiyokuwa mseto iliyo na mazao haba. Lakini kwa sasa wimbi umefanywa mseto na mbegu hiyo mpya inazaa mara mbili zaidi ikilinganishwa na ile ya kawaida. Majaribio ya mapema yamebaini kuwa mbegu hiyo ya mseto inaweza kutoa kati ya magunia 18 na 24 ya wimbi kila ekari moja, ikilinganishwa na magunia 12 kutokana na wimbi ya kawaida. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo hapa KUTV. Endapo una maoni, hisia, mapendekezo kuhusu kipindi hiki, usichelewe kusema nasi @KUTV Kenya kwenye mitandao ya kijamii ama kupitia @LabanShaban. Kufikia sasa tunachukua pumziko fupi, alafu tutarejea na wataalamu wa mmea wa wimbi. Usiondoke hapo ulipo.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.